Kweli kweli kweli.
Mnajua, ninataka kuambia mwa hii vitu vya Kongo na Rwanda iko kopenye Kongo iko saa yenye iko naenda likilimba na batu tatu. Kongo iko moya, lakini ina watu watatu wenyewe iko mulikilimba, sababu ukienda huku unakuta huyu anasema, unaenda huku unakuta huyu anasema, unaenda huku unakuta huyu anasema. Ile likilimba ni nani? Kongo iko ndani. Sasa wanaenda kukuta kama munaenda Doha, M23 inazungumuza. M23 ikizungumuza itasema mambo ile ile yenye Rwanda iko nazungumuza. Donc unafika Etazini unaenda kukuta inasema ile ile maneno yenye M23 iko nasema Doha, ayo inaisema Etazini. Wengine wenyewe wamejiingiza mwa ile kope, mwa ile likilimba, ni hao wenyewe iko najita aseme sauvons le Congo, la République démocratique du Congo. Hao watu groupe ya Kabila. Ukiona vizuri Kabila naye kwenye alikuwaka kule mbele, ijapokuwa watu wake hawapendi tuseme vile, iko naye mwaiko kwa sababu aliweza kusema M23 malalamiko yake iko legitime na wako naendelea, walijirassembler Nairobi. Ninakumbuka politicien mwa mwenyewe aliuliza, eske unajua hata nje nyingine tuagresia? Sasa sijui. Hawa watu wamepoteza akili, sababu kichwa yao inataka kuonesha ya kwamba tuko na lutte fulani na inaomba tuifikie. Ministre Nduhungirehe akaréclamer kusema hapana, muna décider namuna gani juu ya aéroport ya Goma, sababu résultat ilikuwa kusema sherti aéroport ya Goma ifunguliwe, kuanziwe kwanza ndege zile za kidogo kidogo ziweze kuleta msaada na zikuwe za mchana tu, kisha ndege kubwa kubwa zitakuya nyuma. Magumu ikaanza. Rwanda inalalamika, mutasema hivi namna gani? M23 haiko ndani. Sasa tunaenda vumbula ya kwamba hizi siku ukifata Rwanda, unafata media za Rwanda, unafata discours kuanzia ku président ya Rwanda, kama hawayasema ku Kongo, roho yao haiyakuwa bien. Bitu yote Rwanda ikifanya hizi siku, sherti iseme tu kubya Kongo, sherti iseme kubya Kongo. Ni kusema inakuwa kama vile Rwanda ilishakuwa province moja ya Kongo, inakuwa kama vile Rwanda ilishaturudisha mwa ile yenye wa Belge walikuwa nasema les indigènes du Congo belge et du Rwanda Urundi. Tunakuwa sasa tuko kule, sababu kitu tu ikipitika tu Mkongo, Rwanda mara moja imeenda ina réagir. Tunachunga, mutaenda kuona analyse yangu iko naonesha ya kwamba wale wa Sauvons la République Démocratique du Congo, mutaona nao wataandika, watasema hapana, hii avion zisiweze kushuka Goma. Kwa nini? Ulizo ni kwa nini hao watu wako na kuwa sawa na kataa, wanakataa kusema avion zishuke Goma, kusikue couloir humanitaire, hii msaada isiweze kufika. Sababu gani? Hawa watu wanajua wakati msaada itakuja, inaomba wale watu ambao wataleta msaada waweze kuwa protégés. Wale watu ambao wako nafanya recherche sur les crimes na kuweza kuzidocumenter wakuwe protégés. Hii ndiyo inasemeka. Alafu inaonekana kule nyuma wao wanajua ya kwamba couloir humanitaire inakuwaka sécurisé, sherti kukuwe force internationale enye itakuya kusécuriser ile couloir humanitaire. Na President Macron aliweza kusema ya kwamba cela doit se faire, itaweza kufanyika en respectant la souveraineté nationale ya République démocratique du Congo na kurespecter résolution 2773. Mwenye haujue juu ya résolution 2773, ujue ya kwamba ile résolution nasema Rwanda sherti toshe majeshi yake Congo. Kitu ya pili, M23 sherti iweze kutoa majeshi yake kuma zone zenye ziko occupées. Hii ndiyo woga ya M23 ambayo inaanza kubabaika, na ikikuwa na mzazi wake enye ko Rwanda, ikikuwa na muyomba yake enye tunaita Sauvons le Congo. Hii ndiyo magumu, lakini tunataka kuwaonesha ya kwamba analyse yenye tuko nayo ni ya kwamba couloir humanitaire sherti ikuwe na sécurisation. Tunasubiri, ijapokuwa Kongo tunajua ya kwamba maneno ya Kongo inaendaka inarudia, tunasubiri ya kwamba kukuwe force yenye itakuja kuimpose couloir humanitaire, sababu watu wako na besoin ya msaada. Mara ingine itakuwa MONUSCO yenye iko renforcée avec un autre mandat, mara ingine itakuwa une force qui sera spéciale pour sécuriser ile macouloir humanitaire. Ile nje inaacha watu wanaanza panique. Ninajua wenyewe iko na akili ndani ya hii rébellion. Saa hii wataanza kuhamisha hamisha hii magari, wataanza kuhama, watakuwa naanza lala de l'autre côté de la frontière, sawa wanajua maneno iko naenda kuharibika sasa hivi, hawatakuwa na ile liberte ambao walikuwa nayo ya kutesa watu, kunyang'anya watu manyumba na kuweza kufanya ile ambao wanataka. Mabibi na mabwana, tunawashukuru, tunasema ya kwamba tuendelee kuomba. President Macron anasema ndani ya juma zenye zinakuya hii maneno iweze kukua statue ndani ya processus ya Doha na ndani ya negociation enye iko Washington. Mabibi na mabwana, tunashukuru sababu tutaendelea kuombea hii kitu iende kuonekana. Haiko tu silaha njo yenyewe inafanyaka vita, lakini tujue ya kwamba bike naye inapiganaka vita, na bike wakati inapigana na hii maneno, wakati inapigana vita, hata wale wenyewe wako na silaha wanakimbiaka. Mabibi na mabwana, tunawashukuru na tunasema asante, sababu tunajua mutaendelea kulike na kuweza kufata hii kipindi na kuweza kutupatia maoni yenu. Tunatoa pole ya rambirambi kwa population yote ya Butembo na Oicha, hasa Butembo ambao watu 6 wamefariki na mvua, maji ya mvua iliweza kuwaua watu nani, ukuta moja iliweza kuangukia watu na wakafariki pale Vatolia, ilikuwa hapa majuzi le 30 Octobre. Tunaleta pole na tunasema sherti suluhisho kwa ajili ya mto Kimemi, mto Waimiria na kushukia ndani ya Kisalala iweze kupatikana. Watu wanatoa mchanga katika maji na miti yote nakatiwa. Tujue ya kwamba tulifunzwa tangu watoto ya kwamba kacheche tupande miti. Bwana Popali Sevosi, tuankuraje watu kupanda miti tena ndani ya mji wa Butembo. Watu wa service ya environnement tuweze kufuatilia hii question mzuri sana. Gouvernement leta ya yetu iweze kufuatilia hii. Isitoshe, mvua inaacha barabara Butembo Beni bloqué complètement, madeviation nazo hazikamate. Kazi yenye hii societe dot ya Waganda iko inafanya inaonekana kama inaenda polepole pole. Alafu tungiangalia hii mambo na wa autorite waangalie dote iko nafanya nini, sababu hata na vilalo tuko naenda kuona watu wangali na fabrike tu vilalo na mkono. Tuangalie watu wasikuwa na kamata tu kontra kama kukamata, lakini waaleje souffrance ya population ya kwetu. Tunatoa pole pia kwa population ya Oicha ambao nayo mvua iliweza kufanya matata kwa siku ya jana, hatuyapata bila, lakini tunataka kutoa pole kwa zile population. Tunashukuru auditeur na ule mwenye alitufata na kuweza kusema juu ya prison ya Kakwangura. Prison ya Kakwangura fosse septique inatesa watu, inaharibu mazingira, harufu. Hatujui hii prison na hii fosse septique kama inaweza kujengwa isaidie population, sababu watu wa quartier ya Kitatumba na pale Bel Air wanateseka na harufu ya hii fosse septique pale Kitatumba pale kwa mji wa Butembo. Mabibi na mabwana, tunawashukuru sana na tunasema tunajua mko wengi kuweza kutufata katika hii kipindi chetu. Mkiangalia pale mtaweza kupata namba yetu, tunawaencourage kutuandikia na tunasema chao.